Naam, shukrani za dhati mtazamaji na shabiki mkuu wa kipindi cha Dau la Elimu. Mwezi wa Januari unaelekea ukingoni. Masomo yalianza vyema kote nchini, wanafunzi na walimu wako shuleni. Hata hivyo, masomo hayo yanatatizwa katika baadhi ya sehemu za nchi kama tutakavyoona hapo baadaye kwenye taarifa zetu. Ndani ya studio ninao wanahabari wawili chipukizi ambao wako makini kabisa kwenye masuala ya elimu, Cecilia Wakesho na Caroline Bii, ambao pamoja na mtafiti mkuu wa elimu Jonathan Wesaya tutazama kwenye mada ya ukame na njaa nchini. Athari za ukame kwa masomo ya watoto ni zipi? Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Twende kwenye taarifa zetu za elimu. Naam, wiki iliyopita kwenye kipindi hiki Cecilia Wakesho aliangazia taarifa ya kijana mmoja aliyekuwa amekata tamaa ya kujiunga na elimu ya sekondari hata baada ya kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Kisa na maana, ufukara ulikuwa kizingiti kikuu, lakini nuru ilionekana kwenye giza na jawabu kupatikana kwa kijana huyo kama anavyosimulia Agnes Penda.
John Mwaniki yumo mbioni kwenye kibarua cha kupalilia kuwasaidia wazazi wake kupata riziki ya siku. Japokuwa wanafunzi wenzake wanaripoti shuleni kwa masomo ya sekondari, yeye hana mbele wala nyuma.
Ni taarifa ya kuvunja moyo iliyoangaziwa katika kipindi cha Dau la Elimu hapa KTN News. Taarifa mvulana aliyezoa alama za kuridhisha katika mtihani wa KCPE, lakini akakosa namna ya kujiunga na shule ya sekondari alikopata mwaliko, shule ya kitaifa ya Baringo.
Nasikia vibaya sana kwa sababu mi nakaa tu huku nyumbani na iko njaa sana, inabidi tu niende shambani ili niweze kusaidia wazazi wangu kwa kazi ili niweze kupata chakula cha jioni.
Lakini leo mambo yakabadilika. Asubuhi nyumbani kwao huko Kiserian, mgeni akawasili, Msamaria mwema aliyeguswa na masaibu ya kijana huyu. Kariuki Githinji kupitia runinga KTN News alimsaka na kumpata kijana John Mwaniki aliyekuwa nyumbani kwao akiwa na babake Walter Kanyotu na mamake Nduta Kanyotu. Wote walijawa na bashasha kupitia Msamaria mwema aliyefika kumkwamua kijana ili ajiunge na elimu ya sekondari kama wenzake. Kijiji kikawa na msisimko kutokana na ugeni huu wa ghafla.
Sasa katika ile mjadala alikuwa anazungumza kuhusu masomo, mambo kadhaa. Sasa hiyo clip ndio ikatokea, na sikuiona kwa muda mrefu. Niliona tu mzee akiongea, alafu kijana akasema anataka kuwa wakili, na nikaona marks zake, alafu hiyo story ikaishia hapo. So mi mwenyewe nilijipeleka I&M kwa KTN ofisi, nikauza kama kuna vile naweza pata hiyo habari.
Nimefurahi kwa maana Mungu amejitokeza na amenisaidia nikapata mfadhili, na sasa niko na hopes za kutimiza ndoto zangu.
Furaha ilionekana kwa wazazi waliokuwa wamefika mwisho wa mawazo.
Ni kwa maana si kawaida, tumeenda tumeenda mpaka mwisho, tukafika mwisho wetu, na kusema ukweli, mwisho wetu ndio mwanzo wa Mungu.
Atasimamia mtoto huyo katika masomo yake. Kwa hiyo wangu nahisi vizuri, hata siwezi kueleza, ni kwa maana kweli kuna Mungu mbinguni.
Githinji ametoa wito kwa Wakenya walio na uwezo kujitokeza ili kuwasaidia watoto werevu kufanikisha ndoto zao, kwani wengi katika jamii masikini hukosa kupata elimu ya sekondari kwa kukosa karo. Agnes Penda, KTN Leo.
Asante sana Agnes Penda kwa kuangazia masaibu ya kijana huyo. Samahani. Sasa kwa njia ya simu tunaungana naye Daktari Herbert Kareithi Githinji ambaye tumemwona kwenye taarifa hiyo akijitolea kufufua ndoto ya kijana Mwaniki ambaye sasa tunaarifiwa amejiunga na shule ya sekondari ya Baringo High. Bwana Daktari Githinji, kwa ufupi hebu tuambie taarifa za kijana huyo ulizipataje na nini kilikugusa?
Hamjambo wasikilizaji, na pamoja na Frank, natumaini mko wazima.
Tuwazima kabisa, nashukuru.
Ni hiyo habari nilisikia tarehe 14 Jumamosi, wakati kama huu, wakati ulikuwa umeleta mjadala wa kuongea kuhusu elimu.
Ndio.
Na habari ya John Mwaniki ilikuja hapo kama tu njia ya kupitia, na wakati niliposikiza hiyo habari ilinigusa, nikaona huo ni kijana anafaa kusaidiwa, na nikasema ingawaje siko na wingi wa fedha vile sana, lakini kile kidogo niko nacho ningeweza kumsaidia nacho. Na ndio baada ya hiyo tarehe 16 Bwana Frank ulinisaidia kupata contact za ule jamaa ambaye alinikulu hiyo taarifa, Bwana Kinyanjui, Na tukaenda moja kwa moja hadi Kiserian na nikapata huo jamaa na wazazi wake, na kutoka hapo tukasaidiana, na mwishowe tarehe 18, on Wednesday kijana aliweza kuingia shule ya sekondari ya Baringo High School.
Kwa hivyo sasa hivi tukizungumza ni kwamba tayari yuko shuleni sasa.
Aliingia shuleni tarehe 18.
Hebu tueleze tu kwa ufupi kwamba ulifanya nini na nini, labda tuwe na picha halisi.
Kile nilichofanya, nilienda nikaona wazazi wake na vile ambavyo mmeona katika hiyo nakala ni wazazi ambao hawajiweza.
Naam.
Walikuwa wamejaribu kutafuta kufadhiliwa na Equity Bank, haikuwezekana. Wakajaribu kuenda kwa CDF ile ambao wanapeana basari, haikuwezekana. Na ikafika mwisho, ndio hata uliona huo kijana hata alianza kazi ya kulima ili aweze kutoa hizo akili kutoka mambo ya kwenda shule. So nilipopigia babake simu nikamwambia nitaenda kwake mpaka nyumbani, na nikaenda kwao, nilienda kwao Jumatatu.
Ndio.
Na tulipofika huko tukapatana na babake na mamake na nyanyake, na pia kulikuwa mandugu zake hapo na anko zake hapo.
Aha.
So nikamwambia niko tayari kujitolea kumsaidia ili nisaidie kijana.
Kwa hivyo kwa ufupi ukaenda ukamfanya shopping, ukalipa karo, kila kitu.
Nilienda nikalipa karo kwa benki.
Naam.
Kisha hapo nikaachia babake pesa zote za kufanya shopping, maana pia mimi ni mtu niko na shughuli mingi.
Ndio.
So nikaachia fedha za kufanya kila kitu. The following day walikuwa stage by saa 11 asubuhi ya kuenda Baringo High School.
Ndio. Wewe mwenyewe ukaandamana nao?
Sikuandamana nao, lakini niliendelea kujua vile wanaendelea. Niliwalipia mpaka nauli.
Aha.
Na walifika Baringo High School mwendo wa saa 5 ya mchana.
Daktari, labda swali la mwisho ni kwamba sijui ni malipo tu ni karo ya muhula mmoja ama umeamuaje kuhusu masomo yake?
No, nimeamua nitamsaidia kijana mpaka mahali atafika tamati ya masomo yake.
Alhamdulillah, ubarikiwe sana Isa.
Na naomba Mungu atanisaidia na atanipa nguvu hiyo.
Ase wa Kenya ni wachache sana ambao wako na moyo huu ambao uko nao bana. Kwa hivyo wewe ndio umeonyesha Ukenya na uraia halisi kabisa. Tunashukuru sana ndugu Daktari Githinji kwa msaada huu kwa kijana huyu. Asante sana. Samahani. Mhisani Daktari Hezron Otieno Makobewa amezindua mpango wa kutoa ufadhili kwa karo ya shule kwa wasichana 500 huko Kisumu. Wasichana 10 kutoka kila wadi wakiwemo wasichana wanaoishi na ulemavu wameratibiwa kuufaidi ufadhili huo. Wasichana 200 walifaidika katika awamu ya kwanza ya ufadhili. Wavulana 500 vile vile watafaidika katika mpango huo ili kuwapa wasichana na wavulana fursa sawa ya kupata elimu.
Clara Atieno Dongo. Yes, I think.
We are launching our scholarship program for girls. This program is going to cater for 500 girls across the whole county, 10 girls from each ward. We have got 35 wards, 70 spaces we have given to people living with disabilities, and the remaining cases are going to cater for very, very special needs if there is an overlap in any ward. This program is going to run for 4 years, and we are going to pay school fees for each of the 4 years for the girls. This is part of our networking that we are actually doing, stakeholders in this county.
Na masomo yalilemazwa katika vyuo vikuu vya umma kote nchini siku ya Alhamisi wiki hii kufuatia mgomo wa wafanyikazi wote wa vyuo hivyo. Wafanyikazi hao wanaojumuisha wahadhiri na wanataka kuanzishwa kwa mchakato wa kujadili mkataba wa makubaliano ya kazi uliopendekezwa mwaka wa 2012.
And I told yesterday, the other day, that you should rejoice, son. I want to read for you 1 Corinthians.
So we cannot say really that we are fighting for 80%, 100%, 500%. No. But what we want is a structured salary scales that can be harmonized with the rest of the With the rest of the salary scales within the civil service.
We have a problem that people are saying, why are we asking more than 1 million shillings? If you can get a MCA who never went to university is getting 400,000. What do you expect a professor to earn? So it's common sense.
Na narudia hapa, tuko tayari kwa any kind of arrest, ijapokuwa tunaomba Mungu asitupe cardiac arrest. Kwa hivyo mgomo huu ulivyoanzishwa umeanza rasmi na ngoma hii itarindima vilivyo mpaka siku ile serikali yetu ambayo tunaiamini kwamba ina uwezo huo, kwa sababu pesa watu wanazo.
Because they have used shortcuts to get complex na college building ile iko huko chini. That is where entrepreneurship skills are required.
Solidarity.
Why can't we sit down, talk, resolve this thing amicably? For the last 4 years, we are taken round. We went to Merrick Hotel, nothing doing. And it is very painful that IPUCCF offers us 3%.
All that they did was to increase their salary. After they increased their salary, they increased the salary of the MPs, they increased the salaries of the MCA, and the same body is being used to sabotage all other CBS of other workers in this country. I am asking all workers of this country to come out and say no to SRC.
Naam, lakini tunaarifiwa kwamba chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU kimesitisha mgomo huo kwa muda. Hebu sasa tuungane naye katibu mkuu wa chama hicho Daktari Charles Mukhwaya afafanue zaidi. Daktari Mukhwaya, mgomo umesitishwa?
Asante sana Bwana Frank. KUSU wamesitisha mgomo kufuatana na maagizo ya mahakama ambayo tulienda mbele ya hakimu Wasilwa siku ya Jumatano wiki hii.
Ndio.
Akaongeza muda wa kusitisha mgomo kwa siku 3. Hiyo ni kusema kwamba jana Ijumaa, Jumatatu inayokuja na Jumanne ambayo inayokuja.
Ndio.
Tukaamua tusitishe mgomo kulingana na vile alituagiza ili tutii mahakama na uamuzi wake.
Aha. Na kwa sasa ina maana kwamba basi mgomo huo huenda ikabidi kwamba msubiri uamuzi wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi ndipo basi. Je, mna matumaini kwamba kuna mwafaka utapatikana?
Tuna matumaini. Kwanza kabisa Jumatano inayokuja tunaenda tena tunarudi kwenye koti. Na koti hiyo itatupatia mwelekeo.
Ndio.
Cha pili, Jumaa ambayo inakuja tarehe 25, tarehe 27.
Ndio. Naam.
Tumepokea barua ambayo inatuita kwenye meza ya mazungumzo.
Ndio.
Basi kwetu sisi tunaona kwamba koti inaweza ikatupatia mwelekeo. Na pia katika mazungumzo ya majadiliano tunayoashiria kuwa nayo, kwa sababu tumepokea barua.
Ndio.
Tunaamini kwamba tunaweza tukapata njia na tuweze kupata suluhisho kwa hii shida ambayo iko katika vyuo vikuu.
Na wenzenu wa upande ule wa UASU, wale the teaching staff, nao wanasemaje?
Nadhani wao bado sijapata kabisa yale ambayo waliambiwa na mahakama. Lakini nadhani sijasikia wao wakisema wamesitisha. Nadhani bado wao Wanaendelea na mgomo, lakini nafikiri wale wasimamizi wake ndio wanaweza kuwa na ripoti kamili kushinda vile mimi ninavyojua.
Asante sana Daktari Mhwaya kwa ufafanuzi huo. Basi tunawatakia kila la heri katika mnapofuatilia maslahi yenu ya wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma. Asante sana. Na ukame na uhaba wa chakula sasa ni jinamizi kubwa katika maeneo kadhaa humu nchini, maeneo ya kaskazini ya nchi yakiathirika zaidi. Ni taarifa inayotufungulia mada yetu ya leo juu ya athari za ukame kwa elimu ya mtoto. Hebu sasa tumpishe Lofty Matambo atupe taswira hiyo.
Ni katika jumba la kilimo ambapo mawaziri wanne wamekutana na kuweza kutoa taarifa kuhusiana na ukame na baa la njaa kote nchini. Waziri wa Kilimo Willy Bett, Eugene Wamalwa wa maji na unyunyiziaji, waziri wa fedha Henry Rotich pamoja na wa mipango ya nchi na ugatuzi Mwangi Kiunjuri. Na katika taarifa walioitoa ni kwamba tayari kuna ripoti nyingine ambayo ilikuwa imetolewa hapo jana kwake Rais Uhuru Kenyatta kuonyesha kwamba kuna maeneo 23 kame ambayo yameweza kuathirika, na kufikia sasa labda walilolitoa kwamba linaweza kuwa ni afueni ni kwamba fedha zilizotengwa kulingana na waziri wa fedha ni bilioni 9.5 ambazo huenda zikasaidia haya maeneo kame ambayo yanalengwa kwamba kutapelekwa chakula na vile vile maji, mabwawa kuchimbwa katika mpango ambao unakadiriwa kwamba kwa sasa hivi katika maeneo haya ambayo yameathirika, iwapo lolote halitafanywa, basi kufikia mwezi Februari huenda idadi ya walioathirika na ukame huu ikafikia milioni 2 kote nchini, haswa maeneo yale makame.
Wizara ya usalama ya Mheshimiwa Nkaissery vile vile imepewa pesa za kutosha kuhakikisha hatuwezi kuwa na vita kati ya jamii, haswa wafugaji ambao wanatafuta malisho kwa mifugo yao na maji. Na hizi pesa zimepeanwa kwa kila wizara.
Kulingana na Wizara ya Kilimo ni kwamba tayari magunia milioni 21 ya mahindi yametengwa ili kuweza kugawanya katika maeneo haya, haya yakiwa ni magunia ya ukubwa wa kilo 90. Vile vile kuna mpango wa kupeleka fedha katika maeneo yaliyoathirika. Kulingana na ripoti ya mawaziri hawa wote ni kwamba kuna shilingi 2,700 ambazo zimetengwa kwa mwezi mmoja kupelekwa kwa kila nyumba ambayo imeathirika. Maswali ambayo yameibuka kutoka kwa wanahabari ni iwapo fedha hizi zinaweza kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya watu wale ambao wameathirika kama eneo la Marsabit.
Hiyo ni kwa mwezi. Yeah. Iko crisis level. 2700 inatosha kwa chakula kama mili moja kwa siku. Lakini tukienda mbele na situation ikiwa mbaya, hiyo itaongezwa.
Tunajua kuna wafugaji upande wa Turkana ambao wanahamia kule Uganda, upande wa Pokot Magharibi na upande wa kule kaskazini, waweze kutoa mifugo yao kwa serikali wakati huu. Heri uwe na pesa mfukoni kuliko uweke wanyama wao wako na uweze kuwapoteza.
Wanapanga kuwa kutakuwa na mabwawa 40 ambayo yanapangiwa kuchimbwa, na maswali mengi Wakenya wakijiuliza ni vipi mambo kama haya, majanga kama haya yajitokeze kila mwaka na wizara hizi zisubiri hadi muda kama huu ili ziweze kuchukua hatua, ni kama hatua za kushtukizia.
Because we are all Kenyans and we just don't blow things out of context. So my young brother, we have done whatever he can do. We also have the aid drought emergency. This is not only a Kenyan policy, the region, we have discussed it as a region.
Mpango mwingine ambao huenda ukazinduliwa baada ya kufikia mwezi Juni ni kuangalia iwapo mvua zile zinazotarajiwa, mvua za masika, basi hazitanyesha, basi huenda serikali ikaruhusu chakula ama mahindi yanunuliwe kutoka nchi za nje kuja hapa Kenya kuweza kusaidia. Na mtaendelea kufuatilia taarifa hizi katika taarifa zetu zijazo, na tutaweza kupasha kutoka jumba la kilimo hapa Nairobi. Mimi ni Lofty Matambo.
Asante sana Lofty Matambo ametupa taswira hapo namna ambavyo mambo yalivyo, na ukweli ni kwamba anavyosema ni kwamba mawaziri wote wanaohusika na masuala haya, waziri wa maji Eugene Wamalwa na vile vile waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri, watu wawili hao tayari wameshatangaza kwamba wanaenda kuwania viti mbalimbali vya siasa. Kwa hivyo sijui kama wanachotuambia ni mambo ya siasa ama wanaongea kwa mujibu wa shughuli wanazopaswa kuzifanya katika wizara hizo.
Lakini ukweli ni kwamba mambo ni mabaya katika maeneo kadhaa. Ndiposa hii leo basi katika studio niko nao watu ambao wanajua haya masuala na wameshayagusia, wameshayaona. Tuko naye dada Caroline Bii ambaye ni mwanahabari mwenzangu hapa katika chumba cha habari KTN, na vile vile Cecilia Wakesho, mwanahabari ambaye anapenda sana masuala ya elimu, bila kumsahau ndugu yangu mtafiti na mchanganuzi wa masuala ya elimu, ndugu Jonathan Wesaya. Karibuni sana.
Asante.
Mtazamaji, ningependa nikujumuishe katika mdahalo huu kwa kutumia namba zetu za simu, ziko wazi. Vile vile unaweza kushiriki kwa kutuma nambari kwa rafa kwa nambari bila malipo, nambari 22155 22155 22155 ili ushiriki nasi katika kipindi hiki, ili tuambie kwamba je, unaonaje hali ya ukame nchini? Ukame umeathiri masomo maeneo ya Marsabit, Moyale, Garissa na kadhalika, na hata maeneo ambayo tunadhani kwamba kuna mvua, hakuna mvua. Maanake naambiwa kwamba sasa hivi nikizungumza ni kwamba maeneo ya kule nilikozaliwa kule Siaya hakuna mvua. Kwa hivyo ina maana kwamba ukame unapokuwepo basi hata elimu basi inaathirika. Na ningependa nianze na wewe dada Caroline Bii, umewasili tu leo hii kutoka Marsabit, tupe picha halisi. Marsabit hali iko namna gani?
Hali ya Marsabit naweza sema kuwa ni hali ambayo inasikitisha zaidi. Maanake ukifika pale utapata kuwa hakuna mimea ambayo inaota. Wanyama pia wameaga dunia. Na ni jambo la kusikitisha maanake watu ambao wanategemea mifugo hawana jinsi ya kujikimu kimaisha. Ni mifugo peke yake ndio ambayo wanategemea. Na sana sana mifugo ambayo hupatikani katika eneo hizo ama eneo hilo ni pamoja na punda na ngamia.
Ndio. Ndio. Naam.
Na kwa sasa ngamia tayari washaanza kukufa, punda pia wamekufa. Na naweza sema kuwa wanyama hawa ni wanyama ambao wanastahimili, naweza sema kuwa weather kama hiyo katika eneo hizo.
Ndio. Naam.
Na ukipata kuwa kama wale wanyama tayari washaanza kufa, basi itakuwaje kwa wenyeji ambao wanakaa katika eneo hizo? Kwa hivyo ni shida kubwa kwa mifugo wenyewe na pia kwa watu ambao wanakaa katika eneo hilo.
Kwa hivyo unachokisema ni kwamba Caroline, kwamba mvua haipo, hali ya anga yani ni joto tupu kila mahali. Mnapoamka asubuhi hali iko vipi? Jua linaanza utosini kuanzia saa 1 asubuhi?
Ukweli jua linaanza asubuhi zaidi na pia hakuna mawingu. Kwa hivyo jua linapochomoza hadi kutua basi linaenda tu likiwa hivyo. Hakuna mawingu, hakuna mvua, ni upepo, ni hali tu ngumu ya maisha kwa watu ambao wanaketi eneo hilo.
Natarajia kwamba mwelekezi wetu atatuonyesha hivi punde zile picha ambazo zitakuwa zinaonekana pale kama cover shots, manake ni hali ambayo inasikitisha sana. Wakesho, wewe ukiangalia hali hii, elimu kimsingi maeneo haya, kwa hivyo unaona kwamba imeathirika?
Naam, asante sana Frank. Kweli ni jambo la kusikitisha sana. Maanake kama ni leo tu ambapo nilikuwa naangalia taarifa moja katika kaunti ya Kajiado ambapo unapata wakazi pale wameamua kwamba sasa sisi tunahama. Tunahama na mifugo na kila kitu, liwalo liwe. Kwa hivyo wanaondoka pale, wameamua tutaenda kule ambako tutapata labda kuna uhai. Zile athari zilizoko ni nyingi ambazo zinaathiri mtu ambaye amehama.
Ndio.
Kwingine unaona kila wakati kuamka leo makesho ni maandamano ya kila wakati. Tunataka serikali itufanyie hivi, kaunti imezembea katika kutuchimbia mabawa. Sasa unaona kwamba haya mambo yote yanaathiri hata maisha ya mtu, maanake hutulii, akili haitulii. Kwa hivyo kusema kweli, tunapozungumzia hali hiyo, kama vile Bia amesema pia, unaona katika maeneo mengine hata mifugo wanatumia maji sawa na binadamu. Sasa unashangaa hali iko vipi?
Manake nikiangalia zile picha, yule mbuzi, yule mwanambuzi yule yanyweshwa ni chai ama ni uji ama ni nini?
Naam.
Caroline?
Katika sehemu moja ambayo tulitembelea utapata kwa familia moja iliamua kuweza kulisha wale mbuzi wake kwa kutumia chai. Na ile chai haipatikani tu ovyo ovyo, hapana. Ni utapata kuwa vitu ambavyo wanaweza kutumia katika kupikia ni chakula cha msaada. Pia katika eneo moja ambalo niliweza kuzuru, familia moja pia iliamua kuweza kulisha ng'ombe wake kwa kutumia uji.
Ndio.
Na uji wenyewe mahindi ni mahindi ya msaada. Kwa hivyo inakuwa shida kwa zile familia. Kwa hivyo wakaamua tu wacha tuweze kuwapa mbuzi na pia ng'ombe wetu, wajua, ili waweze kuwa hai.
Ndugu Wesaya, hii ni taswira ambayo inaogofya sana, maanake tuko katika nchi ambayo tunaringa kwamba tuna vyakula tu katika maeneo kwa mfano Rift Valley na kadhalika, lakini eneo lile bana waona kwamba hali ni ngumu kweli.
Ni utepetevu wa utendakazi wa serikali, na mimi hapa namlaumu rais. Yeye ndiyo kiongozi wa serikali ya Jubilee.
Ndio.
Na ilivyo kawaida, sehemu za magharibi mwa Kenya ukielekea pande ya Trans Nzoia, bonde la Ufa, kuna sehemu ambazo zina chakula.
Ndio.
Kuna magala ya chakula ya serikali. Kitu ambacho wangeanza kufanya tangu mwaka uliopita mwezi wa 6 wa 7 ni kuanza kusafirisha chakula kutoka Trans Nzoia kukipeleka Turkana.
Ndio.
Watoe mahindi Lugari wapeleke Isiolo.
Ndio.
Sasa hivi wanaanza kuweka mikakati ya kupatia wakaazi wa sehemu hizi chakula, lakini unapewa chakula ambayo ni chakula ambacho kimekauka, grains, na hauna maji.
Ndio. Hauna maji.
Utakufanyia vipi? Ukila kitakuwa.
Kweli.
Tuliona wakati wa mitihani, Wizara ya Elimu, Wizara ya ICT, tukaona Nkaissery hapo na Coordination ya Internal Government walishirikiana ili kusimamia na kuzuia wizi wa mitihani. Mbona hapa imekuwa ngumu wizara zinazohusika kuwa na technical team ambayo italeta wajuzi pamoja ili watoe mwafaka? Ninavyosema hivi ni kwamba hili ni jambo ambalo yafaa liwe linaongozwa na Wizara ya Afya. Kuna watoto takriban milioni 1 ambao wamejiunga na shule kwa mara ya kwanza mwaka huu.
Ndio.
Kama hivi ndivyo shule itakavyokuwa, wewe unataka kuniambia watarudi shule? Umefika kule shule hakuna chochote, mwalimu ambaye angekufunza ni mfugaji amehama.
Amehama.
Wewe mwenyewe nyumbani hakukuwa na chochote.
Unahama pia.
Sasa wengi kwenye sehemu hizi huwa wanategemea chakula pale shuleni. School feeding program. Sasa Waziri Matiang'i kwenye uamuzi wake ili kupunguza gharama ya elimu, vitu alivyosimamisha ni malipo ya karo ya ziada. Shule zingine zilikuwa zinalipisha karo ya ziada ili kuwe na chakula. Sasa kuna wafugaji wengi ambao walikuwa wanaruhusu watoto wao waende shuleni ili wapate chakula cha kila siku. Na pengine itakuwa ni chakula cha mchana mara moja kwa siku. Lakini sasa hiko pia hakipo, hakuna maji, hakuna matibabu, mifugo wanafariki. Nadhani ni jambo ambalo halikubaliki baada ya miaka 50 ya uhuru.
Naam, asante sana ndugu Wesaya. Mtazamaji, taarifa zinazotufikia muda si mrefu uliopita ni kwamba Rosemary Odinga ambaye ni mwanaye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ametangaza rasmi kwamba atawania kiti cha ubunge eneo bunge la Kibra. Eneo hilo linashikiliwa nafasi hiyo kwa sasa naye bwana Ken Okoth. Ni Ken Okoth? Ken Okoth ndiye mbunge wa sasa hivi katika eneo hilo, na sasa ni rasmi kwamba Rosemary Odinga ametangaza kwamba atawania rasmi kiti hicho kupitia chama cha, bila shaka chama cha ODM. Kwa hivyo ni shughuli ambayo ilikuwepo katika eneo hilo. Walikuwa katika mkutano ambapo alijumuika na vigogo mbalimbali, viongozi, kwa mfano Seneta Otieno Kajwang' na kadhalika walikuwa pale. Nilimuona vile vile katika mkutano huo alikuwepo mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nairobi Bwana Aladi, wote walikuwa pale. Basi ametangaza rasmi kwamba sasa anawania kiti hicho. Hivyo basi ni habari ambazo tumezipata hivi punde katika chumba chetu cha habari kwamba Rosemary Odinga anayetoka katika familia ya wanasiasa ambaye kiongozi wa ODM Raila Odinga, mtoto wake sasa anawania kiti cha Kibra. Hizo ni habari ambazo tutafuatia na tutaambia baadaye katika taarifa zetu za baadaye. Unaonaje Rosemary Odinga?
Siasa hizo.
Wanasiasa unajua wanapaswa kuwa watu ambao wanatupatia manifesto zao ambazo zitashughulikia masuala kama ambayo tunazungumzia sasa hivi.
Kweli.
Kwa mfano sasa eneo la Marsabit alivyotoka dada yetu anasema kwamba hali ni mbaya. Anavyosema Jonathan Wesaya kwamba sera zetu ndio hazifai. Kwa hivyo unaonaje wanasiasa wanapokuwa wanawania tu lakini hawatupatii manufaa? Swali kwako.
Nafikiri ni picha ya pengine kufurahisha, hasa wakati huu ambapo tuko kwenye siasa, ni msimu wa siasa huu, kwa hivyo labda tutajionea mengi zaidi. Leo hili linatendeka, mengine huwezi amini, lakini vile umesema cha msingi ni kwamba wangekuwa wanajitokeza kama huyu dada sasa, hata kabla tangaze kwamba ameamua kusimama kule, pengine angetupa manifesto yake. Je, atawafanyia nini wakazi wa Kibera ambao miaka nenda miaka rudi wamekuwa na matatizo mengi sana.
Tutamwalika hapa katika Dau la Elimu wiki ijayo.
Haya, vile vile naye yule ambaye yuko pale pia atueleze yeye amefanya nini kwa mfano, manake hapo ndio huwa wanakwaruzana, wanakosa kutuambia ukweli.
Keno kwa. Aha.
Kwa mtazamo wangu ni hivyo hivyo.
Asante. Kwa hivyo dada Caroline Bii, ni B ama Bai?
Ni B.
Hili jina lako linatatiza, ni B double I ama B I moja?
B double I.
Unajua B kwa Kijaluo ni njoo.
Njoo, ndio.
So wewe ni Caroline ni njoo. Sasa Caroline, tuambie kuhusu elimu pale.
Ndio.
Shule ulizipata angalau uliona shule ikiendelea, masomo yanaendelea, mwalimu yuko darasani yafundisha pale Marsabit na mambo kama hayo?
Asante sana kwa swali hilo. Niliweza kutembelea shule moja na nikapata kuwa wanafunzi na pia walimu walikuwa wanaendelea na shughuli za kawaida. Walikuwa wanapata elimu, lakini suala kuu ni suala la watapata wapi chakula ambacho watakila cha mchana ama asubuhi. Na niliweza kuzungumza na National Drought Management Authority ambao walisema kuwa kila siku wanahakikisha kuwa shule hizi zinapata chakula.
Ndio.
Na wakati ambapo haiwezekani basi wanahakikisha kuwa ile chakula ama kile chakula ambacho pia tuseme familia zinapata basi wataweza kuzigawa na zile shule. Lakini kuna changamoto ya kuweza kuchukua chakula katika shule hizi, manake utapata kuwa barabara ni mbovu, halafu pia hauna magari ambayo yanaweza kuzichukua ama kuzipeleka chakula katika shule hizi. Kwa hivyo wanahakikisha kuwa wanajaribu tu unaweza sema kuchukua chakula katika shule hizi, lakini ni vigumu zaidi kwa shule kupata chakula, na wakati mwingine utapata kuwa wanafunzi pia wanarudi nyumbani ama wanarejeshwa nyumbani. Alafu karo pia ni suala lingine ambalo serikali la kaunti linajaribu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapoenda pale shuleni wasifukuzwe, manake familia haziwezi kulipa karo kwa wanafunzi wale.
Naona kuna jumbe zinamiminika hapa. Kwa mfano kuna huyu anasema kwamba tusilete siasa kwa njaa, cause ni mvua na 1985 ilikuwa worse. Hata example Chania River ilikauka. Anasema kwamba mwaka 1985 kiangazi kilikuwa nchini kweli ambapo hata mto Chania ulikauka. Naitwa Kevin Ngetich. Maoni yangu ni kwamba serikali waokoe maisha ya watu, madaktari na walimu watulie kwanza. Aha, ni kweli, manake sasa pale ile hali ambayo iko pale ni hali ambayo it's quite wanting. It's dire situation kabisa.
Zaidi zaidi.
Aha, mjambo, mimi ni jina gumu. Ili jina la somoja wa kesho.
Hefziba.
Hefuziba. Hefuziba Neema Ochieng, na nina tatizo ya kwamba nilimaliza kidato cha 4 nikafaulu, nilifanikiwa na grade B+. Sasa wazazi, sasa naandika sasa ya X A X A X A. Huo ujumbe sitausoma manake unaleta utani katika masuala ambayo ni manake nataka watu ambao unapoandika hapo ujumbe andika kujua kwamba hatutaki shortcut, mambo ya SMS achana nayo, andika SMS ambayo inasomeka vizuri.
Ya elimu.
S A S A ndio sasa. Unaposema X A X A ati sasa unaleta mzaha bwana kazini bwana. Mwingine anasema kwamba Uhuru asaidie watu hawa. Anasema Rais Uhuru Kenyatta asaidie wale watu. Hi Frank Titus from Nairobi. Mitigation measures takes long to implement until a crisis is witnessed. Why can't they put controls once and forever? Thanks, Titus classmate. You classmate wangu? Okay. Haya, kwetu kumeanza kukauka eneo la Njoro. Haya, hata Njoro pia panakauka. Na huko huwa ndio kuna ngano na kadhalika. Can the government deal with the situation of the common mwananchi on this drought disaster before anything else? Aha. Viongozi wa serikali wanafanyia matumbo zao. Matumbo zao, Kiswahili kweli. Hawana ajenda kwa mwananchi wa kawaida. Mbona wanangojea janga ndio wanaanza kudanganya Wakenya? Solution to this disaster is to plant more trees. Bernard from Nakuru. Ni kweli lakini. Please government, I think about kids, expectant women, plus create boarding. We are, they had, oh, haisomeki hiyo.
Ni nchi yote, sio Marsabit pekee. Look pia mkoa wa Kati vile mahindi pale yalifika then ilikauka. Shida ni mvua kukosekana as it was in 1985. Kwa hivyo is it I think tungewita hata vile vile hapa wale jamaa wa meteorological department wangetuambia kwa sababu jamaa wanasema kwamba
Aha. Naam, kaka Frank, anavyosema watazamaji wengi kwamba mwaka 1985 kulikuwa na kiangazi. Kulikuwa na kiangazi kikubwa na athari zake zilifika kilele mwaka 1985, lakini kilianza 83 kuanzia Ethiopia akishuka chini nchini Kenya.
Yeah, ni kweli kweli.
Jambo la kusikitisha ni kwamba hivi miaka 10 iliyopita tulipokuwa tukizungumzia juu ya Mau na kukata miti pale watu wakichoma makaa, tulisema mvua inatoka mbinguni, haitoki kwenye milima. Hivyo ndivyo wanasiasa
Alikuwa yule mwanasiasa yule alikuwa anaitwa
walisema hapa, wanasiasa kutoka kusini wa bonde la Ufa wakasema ni mambo ya siasa, mambo ya kuzuia watu kufanya kilimo kwenye Mau tuachane nayo. Wameishi hapo kwa miaka mingi, wanajua jinsi ya kulinda msitu wao. Lakini jambo ambalo linasikitisha ni kwamba wakati mambo haya yanapofanyika, mifugo wanakufa, binadamu wanapoteza maisha yao, tunashiriki siasa ambazo hazifai. Kwa sasa hivi rais amekuwa kwenye eneo la mkoa wa Kati siku 4-5 akiwaambia watu wajitayarishe kuchukua vitambulisho na kadi za kupiga kura. Nadhani ingalikuwa dharura zaidi kwake kushughulikia hili janga. Akishughulikia hili janga atakuwa na watu wa kumpigia kura.
Ndio.
Haina maana watu wachukue vitambulisho na kadi za kupiga kura leo ili tuwazike kesho. Nani anayetaka kuwa rais wa makaburi? Makaburi yatapakae nchi yote, alafu utakuwa unajivunia nini?
Ndio.
Jambo la pili, watoto ambao wana umri wa miaka 5 wanaenda kuathiriwa kiakili na vile watakavyokuwa, kimo chao hakitakuwa kimo wastani. They'll get stunted kwa sababu sasa hali yao ya lishe ni ya kubahatisha hapa na pale.
Ndio. Aha.
Siamini mbona serikali wakati huu inanunua magari ya polisi na nini, tunafanya mbwembwe na sherehe kuzindua magari kama hayo, kama kuna janga, hatuna chakula cha kutosha, madaktari wako wamegoma kazi, wahadhiri sasa hao wametoka, na naweza kuhakikishia ifikapo juma lijalo na hapo wanafunzi wa vyuo vikuu pia watatoka vyuoni. Sasa itakuwa nini tunachotaka kama Wakenya? Wanasiasa wa upinzani na wale walio kwenye serikali, huu ndio wakati wa kuketi pamoja, useme wewe una sera hii, mimi nina hii, mambo haya mawili tukiyaunganisha tunapata suluhu, tuwe na Kenya, wawe na watu ambao watawapigia kura. Sioni mbona wakati huu Raila hawezi ongea na Kibaki ili na Uhuru wapatane, wapate mwafaka wa shida tulizonazo kwenye nchi hii, kwa sababu that is the hallmark of leadership. When there is a crisis, you join hands, you join your heads and you put a solution on the table.
Aha.
Magharibi mwa Kenya, nimekuwa naongea na mamangu mchana huu, ananiambia kisima nyumbani kimekauka. Nina takriban miaka 38 na nimekuwa naishi pale, tumekuwa tuna maji kila mwaka, lakini inaonekana kuna mambo yanabadilika. Lazima tupate suluhu sasa, na ni jukumu la serikali kuu kusaidia.
Sasa ukame huu unakuja wakati tunaenda kwenye uchaguzi bana, kwa hivyo itakuwaje bana?
Aha.
Wakesho.
Na unajua kusema ukweli, hata tunavyoangalia ni kwamba serikali kweli haijalivalia njuga hili swala.
Ndio.
Kwa sababu sasa kama kwa mfano vile ndugu Isaya amesema, mtaenda pale muwarai wapiga kura ndio wajiandikishe, lakini wako wapi? Hawaonekani. Alafu pile kule kuhama kwa mtoto kutoka darasani. Kwa mfano vile tulikuwa tukiona hata ule kijana ambaye tulikuwa tukizungumzia taarifa yake tukiangazia, ni kwamba unajua mtoto akijipata kwamba leo sijaenda shule, kesho pia sijaenda shule, manake namsaidia labda mama, tunapata riziki. Wajua ule ni kama mtego. Manake sasa mtoto pia akili yake ni ile ile.
Leo nimeenda shambani na mamangu, labda tumepata shilingi 100. Wakati mwingine unajua pia naye labda anapewa pocket money pale, huwezi jua. Sasa ile inamfanya kila wakati anaona afadhali niende wapi shambani na wazazi, basi anasahau masomo. Muda unavyoyoyoma, basi zile shule zinabaki bila wanafunzi. Kwa mfano kule Kajiado, sasa hakuna mwanafunzi darasani, wote wameenda. Lakini badala ya ile serikali kuangazia lile swala, inaangazia, imeweka kipaumbele swala. Naam, ni vizuri wapiga kura, lakini pia tuangazie zile athari zingine ambazo ziko pale na zinaathiri huyu mtoto na pia mzazi. Maanake masomo kweli ndio msingi wa baadaye.
Wa maisha. Kwa hivyo Caroline Bii, unaona kwamba tunapopuuza swala hili tunachezea kizazi fulani hapo hapo mbeleni, basi kizazi fulani kitakuwa kimeathirika.
Maisha.
Na labda tu kuongezea kabla sijajibu swali lako, kitu ambacho mwenzangu hapa alisema ni kuwa wakazi wa Marsabit hawana raha. Wanasema kuwa kila siku sisi tunaambiwa tujisajili kama wapiga kura, ilhali shida yetu ni kuwa hatuna chakula. Kwa hivyo sisi tutawezaje kujisajili ilhali tuna baa la njaa? Wanasiasa kila kuchao wako pale wanasema, oh, fanyeni hivi, fanyeni hivi ili ifikapo siku ya uchaguzi basi tutakuwa na wapiga kura. Lakini wakazi wanasema kuwa sisi hatuwezi kujisajili ilhali tuna shida ya baa la njaa. Serikali hata haijafanya chochote kuhakikisha kuwa tumepata chakula ambacho kinatosha. Na serikali ya kaunti ilikuwa inasema kuwa haijaweza kupokea fedha na pia usaidizi kutoka serikali kuu, na kama wamepokea basi ni katika kiwango kidogo zaidi. Na kwa hivyo wanataka waweze kupata msaada zaidi ili waweze kuwapa wale watu chakula, lakini wakazi wanasema kuwa sisi hatutajisajili iwapo suala hili halijashughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Kwa mfano nilikuwa naona mtu anapewa kilo 7 za mahindi na kilo zingine 3 za maharagwe.
Ndiyo.
Alafu unaambiwa hii utumie kwa miezi miwili.
Miezi miwili. Yeah.
Sasa na tena mahindi na maharagwe, ikiwa wajua huna pia, wajua maji huna nini, sasa itakusaidia vipi?
Maji huna.
Yaani ni ngumu nafikiri. Alafu pia ni jambo ambalo linatendeka kila mwaka. Miaka nenda miaka rudi, mvua isiponyesha basi ni hivyo. Kwa hivyo maanisha kwamba kwenye siku zijazo wimbo utakuwa ni ule ule.
Kabla tujaendelea basi ningependa mtazamaji tuchukue pumziko fupi, tukirudi basi mdahalo huu, naona hata michango yenu ni mingi sana katika mtandao. Kwa hivyo basi nawashukuru sana kwamba mmelivalia njuga swala hili, na ni swala ambalo kwa kweli linawagusa Wakenya wote, manake njaa inapokuwepo basi ina maana kwamba kizazi fulani kinaathirika zaidi. Kwa hivyo tunachukua pumziko fupi, usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu.